Mzee wangu bana, nilikuwa nimekaa hapa kidogo na ndugu yangu anazungumza zungumza hapa. Kwanza shikamoo.
Marhaba, habari ya sasa?
Ah, vizuri kabisa, uko sawa sawa?
Niko fresh.
Naona peruzi peruzi kidogo hapa. Taarifa gani ambazo unazifuatilia huku?
Naangalia tu taarifa za mpira Yanga nini, Taifa Stars sasa hivi.
Hizo ndo taarifa ambazo unazifuatilia.
Ndo zilizopo sasa hivi. Taifa Stars na usajili wa Yanga ndo mambo yote.
Sasa Na usajili wa Yanga tu.
Hey.
Wa Simba,
Simba wanasajiliwa na ukota shekhe.
Wa Azam,
Ah, Azam nani sasa? Nchi Azam Dodoma Jiji nani?
Dodoma Jiji.
Wale wasindikizaji kwenye safari shekhe. Hey.
Kwa hiyo timu nyingine zote 15 kwenye ligi ukitoa Young Africans zinaisindikiza Young Africans.
Sasa wewe nchi hii wapinzani wako nani na nani? Wapinzani wa ubingwa nchi hii wako timu ngapi? Ni mbili tu, Yanga Simba.
Ah, kweli.
Sasa Yanga kachukua ubingwa na pointi ngapi? Yanga kachukua ubingwa na pointi ngapi?
Ilikuwa 80 na ngapi ile? 83 na 5.
Ehe, Simba alikuwa na pointi ngapi? 80 kamili, si ndio? Azam alikuwa na ngapi? Kama ni mpinzani.
Kwa mbali.
Sasa wapinzani ni wawili tu, Simba, Yanga. Na mwaka huu usajili Yanga anaufanya. Mwakani hatutaki vilio milio ya nani? Ya Mangungu.
Kwani Mangungu analia?
Milio yani mashabiki sio wanamliliaga Mangungu. Wanaambia atoke Mangungu.
Ah, hapo nakuelewa sasa.
Mwaka huu tunataka mashabiki wa Simba waseme milio kwamba hawamtaki nani? Mo mwenyewe.
Ah, yani mashabiki wa Simba wamkatae Mo.
Yaani usajili wa mwaka huu injinia anaufanya. Mashabiki wa Simba lazima watasema Mo hawamtaki.
Odewi.
Kwani wakipigwa mara tatu yote kwa sababu labda wajivunje kwenye ngao ya jamii. Tukikutana nao ndo tunaanza nao. Tukikutana nao tena tunawaweka, wanavunja tena timu, ujue dirisha dogo.
Simba.
Aya. Hebu niambie wachezaji wa Simba wangapi walionunuliwa?
Msimu huu au? Bado usajili unaendelea, hajamaliza.
Hawajafanyaje?
Msimu bado hajamaliza, wanaendelea.
Hawajamaliza wachezaji wa nje wa ndani.
Kote kote tusema bado.
Wachezaji wa ndani Simba washafika 12. Hau wewe hujui?
Wachezaji wa ndani wa nje.
Wa nje Simba washamaliza 12.
Kweli?
Ala. Wewe unaona mimi nakudanganya?
Sasa si kuna wengine wanasema watawapa thank you wengine pia.
Nani sasa wanampa thank you? Wewe unavyoona atampa thank you nani?
Yeah, labda hata Ahoua yule inawezekana. Labda hata Ahoua yule au Ahoua ndo roho ya Simba.
Wakati ile ndolo au alo ya Simba, uti wa mgongo wa Simba ni Mpanzu. Sasa hivi star wao ni Mpanzu. Hawana star. Akitoka Mpanzu tutaua mashabiki wa Simba.
Akitoka?
Atoke Mpanzu, mashabiki wa Simba wanakufa. Kwa sababu wanajua hawana timu tena.
Wewe mzee, wewe bado unapiga. Yaani ukimtoa Mpanzu Simba hakuna timu.
Hapa katikati tuliona wengi walikuwa wanaumwa. Waliposikia Mpanzu haonekani aingie mazoezini. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wagonjwa.
Haya, sawa bana. Sasa miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa kwa ukubwa ni pamoja na Young Africans jana kusaini dili la bilioni 21 nukta na kitu hapa, yani ni bilioni fulani hivi nyingi nyingi, taarifa ambayo inazungumzwa kweli kweli na watu wengi zaidi. Wanachozungumza ni kwamba yani Young Africans wamepata tunasema fedha kama milioni 600 zaidi kwenye lile dili ambalo Simba walikuwa wanapata kwa kila mwaka. Hapa tunapigia hesabu za kila mwaka, lakini pia wamepata zaidi ya bilioni 1 na point kadhaa kwa miaka yake yote mitatu ile ambayo wanakuwa wamesaini, kwa sababu Simba alisaini bilioni 20, Yanga wamesaini bilioni 21 na kama nukta 7 hivi, si ndio? Hii unaiona inatoa ishara gani kwamba inawezekana sasa Yanga ndo lidude kubwa au timu yenye thamani zaidi nchini kwa kusaini dili hiyo?
Sikiliza nikwambie kitu. Yanga isha set standard. Sawa? Na ndio maana ukiangalia sasa hivi Tanzania, wachezaji wote wazuri wanataka kwenda wapi?
Kwenda wapi? Kimataifa.
Yanga. Siku zote timu kubwa haimruhusu timu ndogo kukaa na mchezaji mzuri. Au wewe huoni?
Unamaanisha nini hapa?
Yaani ukishaona mchezaji mzuri anatakiwa na Yanga, hakuna anayekataa. Pale Simba pale wakisema Mpanzu anamuuza, tukienda wanafikiri watafanyaje?
Mbona kama Kagoma yule ilikuwaje kama unasema hawezi? Kagoma si alishaanza kusaini lakini alikwenda Simba yule.
Nani? Kagoma.
Yusuf Kagoma, midfield ya nchi, kiungo mkabaji.
Ah bwana, unatukosea bwana. Unatukosea.
Kiungo wa taifa yule ujue.
Kagoma kweli ni mchezaji mzuri.
Na aliwakataa Yanga, tukubaliane pia hapo.
Alifanyaje?
Aliwakataa Yanga?
Alitukataa sisi Kagoma?
Umesahau hadi Ally Kamwe walitoka na mikataba ile wanaonyesha kwamba huyu ni mchezaji wetu. Umesahau ile?
Kagoma sisi hajatukataa bwana. Pale ilitumika busara tu ya mzee wetu kule, bwana mwacheni aende, lakini yule ana uwezo wa kutukataa sisi. Wewe utaikataa Yanga?
Mbona alisema?
Nchi wewe utaikataa Yanga? Wewe kwa kutemea tu akili yako unaweza kuikataa Yanga?